Mpewayo na Mungu wenu. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, ndiyo haki, ndiyo haki, ili siku zenu zipate kuwa nyingi katika nchi mpewayo na Mungu wenu. Hili ni agizo kutoka kwa Mungu kwamba enyi watoto muwaheshimu wazazi wenu. Hili ni agizo kutoka kwa Mungu kwamba enyi watoto muwaheshimu wazazi wenu.
Watoto mko wapi? Tusikilize.
Nasi twasisitiza kuhusu jambo hili na kuwaheshimu wazazi.
Heshima, heshima, kubali kutumwa naye.
Nasi twasisitiza kuhusu jambo hili na kuwaheshimu wazazi.
Tinao, tinao.
Nasi twasisitiza kuhusu jambo hili na kuwatiini wazazi. Angalia, usishindane na mzazi wako kwa mambo fulani.
Watoto,
Angalia,
angalia,
usigombane na mzazi wako kwa mambo fulani.
Dada yangu, kaka yangu,
Angalia, usishindane na mzazi wako kwa mambo fulani. Angalia, usigombane na mzazi wako kwa mambo fulani.
Akikubariki baba yako,
Akikubariki utabarikiwa, akikubariki utabarikiwa, akikubariki utabarikiwa, akikubariki utabarikiwa.
akikubariki, akikubariki baba, oh, akikulani wewe, hey, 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 yeah.
Utapata matatizo, utapata matatizo,
Akikulani mzazi wako,
utapata matatizo.
Silete mchezo kwa wazazi.
Mzazi ni mzazi,
Hata kama ni kipofu wewe, hata kama ana elimu nzuri, yeah.
mzazi ni mzazi,
Hata kama hajui kusoma, yo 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 yo. Mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi, hata kama ana pesa, mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi, yeah.
mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi.
Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Sikia hiyo Christian Choir tunasema we waheshimu wazazi.